Mchakato wa kutaka kumbandua Naibu Rais Rigathi Gachagua mamlakani ukishika kasi, hisia mseto zimetolewa ambapo baadhi ya viongozi katika kaunti ya Bungoma wamemtetea Gachagua wakisema masaibu yanayoikumba nchi hii hayatokani na naibu rais ila yanatokana na uzembe wa wabunge kwa kutopitisha hoja muhimu bungeni kuboresha uchumi wa nchi, na hivyo wakipendekeza hoja hiyo ya kumbandua ifutiliwe mbali. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Mwakilishi wadi ya South Bukusu katika eneo bunge la Bumula, Sudi Busolo, amesema ni wakati mwafaka kwa Wakenya kubaki wamoja na kuepuka kuingia kwenye mtego wa wanasiasa wanaopanga kuigawa nchi kwa kumtimua Gachagua.
Kwa peke yake haizi. Gachagua ni Mkenya. Na pia alileta kura kwa hiki kikapu. Sasa unajua haitakuwa haiwezi, si rahisi vile wabunge wanachukulia. Unaona wakati walikuwa wanapitisha finance bill, so walikuwa wanaona ni kama rais. Wakasukuma tu, wanasema pitisha, walipitisha na ikaenda wapi? Sasa hii ya Gachagua pia hakuna mahali itaenda. Gachagua lazima amalize miaka yake 5. Kwa sababu alichaguliwa na sisi wa Kenya, sio wabunge peke yao.
Kiongozi huyo amewasuta wabunge kufumbia macho masaibu yanayowakabili wa Kenya kwa sasa, huku akiwataka kuangazia miswada muhimu ya kuendesha taifa hili na wala sio kuleta migawanyiko nchini.
Mfumo mpya wa elimu haueleweki. Wabunge wanatakana wasaidie wananchi. Ona wananchi wanasema hawajaelewa maneno ya SHA. Hiyo vitu ndio wabunge wangeshughulikia, sio kuondoa mtu mmoja. Sisi tulipigia kura Gachagua na His Excellency the President wakiwa wawili as a pair.
Upande wake Alex Kisuya, mwenyekiti wa hudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma, amesema kuwa naibu rais Gachagua anapaswa kuondolewa ofisini ili kumpa kiongozi mwingine nafasi atakayeziunganisha jamii zote za humu nchini na wala sio kuegemea jamii moja.
Sababu yeye kitu ya kwanza alisema ati shares, ati hii serikali ni kama ya shares. Hii Kenya sio ya shares.
Ikumbukwe kuwa mashtaka katika hoja dhidi ya naibu rais ni pamoja na uvunjaji wa katiba, ukiukaji wa sheria zinazohusiana, utovu mkubwa wa nidhamu na matumizi mabaya ya ofisi. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma,